Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, alhamdulillah, alhamdulillah hamdan tutibu bihi hayatana wa tudhammidu bihi arwahana. Alhamdulillah lianna rahmatahu tahufuna wa fadluhu yaghmuruna. Alhamdulillah hamdan tatajawaz bihi dhiqu al-ardhi lis-samaa. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema katika kutupa maana ya alhamdulillah, anasema alhamdulillah hamdan tutibu bihi hayatana wa tudhammidu bihi arwahana. Alhamdulillah lianna rahmatahu tahufuna wa fadluhu yaghmuruna. Alhamdulillah hamdan natajawaz bihi dhiqu al-ardhi lis-samaa. Na maana maneno haya anatufundisha Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, namna gani ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kumhimidi. Hamdan lillah ni kauli kubwa sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi, kule kuhimidi ambapo kama alivyosema alhamdulillah ni hamdan, kuhimidi huku na kumshukuru huko, tusibu bihi hayatana, unajalia kufanya maisha yetu yawe mazuri, maisha yanakuwa hayatuna tayyiba, yanakuwa mazuri. Watudhamidu bihi arwahana, tudhamidu bihi bihadha alhamd, tudhamidu arwahana, roho zetu zinapata kutulizwa. Kwa hivyo alhamdulillah inatuliwaza na kupunguzia na kufanya takhfifu katika machungu tuliokuwa nayo katika mambo yanayotukabili duniani. Watudhamidu bihi arwahana, subhanallah, qawli tudhamidu bihi, tudhamid kama unavutia bandage kufunga kidonda kwa ajili ya kuponesha na kupunguza maumivu. Basi kadhalika hapa imetumika neno majazi, watudhamidu bihi arwahana, kwa ajili ya kutuondoshea dhiki za roho zetu. Alhamdulillah. Naam, alhamdulillah, lazima tuseme lianna, kwa sababu rahmatahu, rehma zake Mwenyezi Mungu, tahufuna, zimetuzunguka kila pahala, rehma zake zimetujalia kila pahala, zinatuzunguka. Wafadluhu yaghmuruna, na fadhila zake yaghmuruna, fadhila zake zilizokuwa nyingi mpaka tumezama katika fadhila zake, zinatuzamisha ndani ya rehma, tuko katika hamdi na fadhila zake Mwenyezi Mungu. Yaghmuruna, na maana yaghmuru to sink, chombo chochote kama kitu kizito kuliko maji, density kubwa inazama, yaghmur. Kwa hivyo kuzama, unakuwa unaingia katika maji tele humu ndani, kila pahala umekuzunguka maji tu. Kadhalika wafadluhu yaghmuruna, na fadhila zake zimetuzunguka kila pahala, yani kuna fadhila zake nyingi katika kila jambo, mna fadhila zake Mola subhanallah. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah ni hamdan, huku kuhimidi ya Rab, kuhimidi ambapo natajawaz bihi dhiq al-ardhi lis-samaa, sisi ituondoshee dhiki zetu katika ardhi. Mwenyewe aliyekuwa mbinguni atuondoshee dhiki zetu, si chochote mbele ya rehma zake na fadhila zake, na namna gani Mwenyezi Mungu anavyopenda kuhimidiwa. Na ndio kwa maana alhamdulillah imekuja aya za mwanzo kabisa katika nini, katika sura iliyokuwa adhimu, sura al-Fatiha. Alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio Rabbil Alamin, Mola wa viumbe vyote, na kwa hivyo anastahili kuhimidiwa kwa sababu baada ya kuviumba kwa rehema zake na fadhila zake zilizojaa kabisa amemwekea kiumbe huyu. Kwa hivyo yeye anatakiwa basi aseme alhamdulillah, atarif, akiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio anastahiki kushukuriwa na kuhimidiwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hadha wallahu alam.